Sanaa ya mpira wa miguu ina wenyewe na wenyewe ndo sisi, na wenye hiyo sanaa wanaijua kwelikweli. Basi kaa kitako, relax, acha nikupatie hadithi ya mfalme wa sanaa ya soka aliyofanya mpira uwe mrahisi kama ulivyo mwenyewe. Mchezaji huyu ni Mesut Ozil. Nasema ulikuwa ni mchezo wa nusu fainali ya UEFA Europa League kati ya Arsenal dhidi ya Atletico Madrid mwaka 2018. Katika mchezo huo lilitokea jambo la aibu baada ya mashabiki wa Atletico Madrid kumtupia kipande cha mkate Mesut Ozil wakati akienda kupiga mpira wa kona. Kwao mashabiki wa Atletico walifanya kama dharau, lakini Mesut Ozil aliuchukua mkate ule na kuubusu na kuuweka kwenye paji la uso ikiwa ni ishara ya kukipa heshima chakula, na alikiweka pembeni ya uwanja kwa utaratibu. Leo hii mchezaji Mesut Ozil akiwa na umri wa miaka 34 ametangaza kustaafu kucheza soka la kulipwa. Jina lake kamili ni Mesut Ozil ambaye amezaliwa tarehe 15 Oktoba mwaka 1988. Sehemu ya kuzaliwa ni Ujerumani ambapo kunaitwa Gelsenkirchen, West Germany. Kiwasilia, Mesut Ozil ni attacking midfielder ambaye ana urefu wa mita 1.80 futi 5. Mesut Ozil alilelewa na kuzaliwa Gelsenkirchen ambapo Mesut Ozil alianzia karia yake katika klabu ya nyumbani Schalke 04 kabla ya kusainiwa na klabu ya Werder Bremen akiwa na umri wa miaka 19 ambapo 2008 aliposajiliwa katika klabu hiyo ya Werder Bremen. Baada ya kushinda kombe la DFB Pokal katika msimu wake wa kwanza kupitia performance yake mwenyewe ya individual ikamfanya asajiliwe na klabu ya Real Madrid mwaka 2010, ambapo baada ya kujiunga na miamba hiyo ya Madrid Los Blancos aliisaidia klabu hiyo kushinda taji la La Liga ambapo ilikuwa taji lake la kwanza na klabu ya Real Madrid. Baada ya msimu huo pia aliandika assist 3 kwa misimu mitatu mfululizo ambapo alikuwa ni kinara wa assist kwa misimu mitatu mfululizo aliyoitumikia klabu ya Real Madrid. Mwaka 2013 Ozil alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanasajiliwa kwa transfer kubwa zaidi ambapo alisajiliwa na klabu ya Arsenal kwa dau la euro milioni 42.5 ambapo kimapato kwa sasa ni sawasawa na euro milioni 500. Akawa ni miongoni mwa wachezaji wa Ujerumani waliosajiliwa kwa pesa ndefu zaidi katika historia ya Ujerumani. Akiwa Uingereza alishinda makombe matatu ya FA na kuisaidia klabu yake kushinda makombe 9 ambapo akiwa ni miongoni mwa wachezaji waliotoa assist nyingi zaidi katika kikosi cha Arsenal. Hata hivyo, Ozil mambo hayakuwa mazuri sana kwenye klabu ya Arsenal baada ya kupata mafanikio ya kuwa na makombe mengi ya FA ambapo mwaka 2021 aliamua kuelekea Uturuki ambapo Ozil ana asili ya Uturuki. Aliamua kuelekea klabu ya Fenerbahce ambapo alitumikia kwa michezo 32 akiwa amefunga michezo 8 tu. Hata hivyo, maisha pia hayakuwa mazuri sana. Aliamua kuelekea klabu ya Istanbul Basaksehir ambapo mpaka sasa alipoamua kustaafu kwenye kikosi hicho cha Istanbul Basaksehir akiwa amecheza michezo 4 tu. Ozil anasifika kwa uwezo wake mzuri wa kupiga pasi za mwisho pamoja na uwezo wake mzuri wa kufunga. Hata hivyo, kwenye maisha yake ya nje Ozil alianza kuwa na mahusiano na mwanadada mwanamuziki Mandy Capristo 2013 ambapo mahusiano hayo yaliisha mwaka 2014 baada ya Ozil kupata mwanamke mwingine. Mwaka 2015 Ozil na Capristo, mwanamke huyo ambaye aliishi naye pamoja nchini Berlin, pale ambapo picha moja ya Instagram ambayo iliuploadiwa na Ozil ambapo Ozil alitumia hashtag ya Ozil Stolz back kwamba kapu yao imerudi pamoja. Hata hivyo, mwaka 2017 Ozil alianza kumdate Miss Turkey Amine Gulse ambapo walioana 2019, ambapo Turkish President Recep Tayyip Olgan. Alikuwa ni miongoni mwa watu waliohudhuria harusi ya Ozil mwaka 2020, ambapo kapo hiyo iliishia kupata mtoto wa kike ambaye anaitwa Eda, ambapo baadaye walipata mtoto wa pili ambaye anaitwa Ella, ambapo alizaliwa mwaka 2022 Septemba. Baadhi ya vitu ambavyo vilitokea ilipofika mwaka 2019, Ozil na mchezaji mwenza wa Arsenal Sead Kolasinac walikuwa ni miongoni mwa watu ambao walihusishwa kwenye mbio, ilikuwa ni moja ya tukio ambalo walihusika, tukio ambalo liliwafanya Ozil na Kolasinac wapelekwe polisi kuchukuliwa maelezo ili wajue ni kitu gani ambacho kilitokea. Hata hivyo, Ozil ni miongoni mwa wachezaji waliofanya vyema kwenye mpira duniani, akiwa ni miongoni mwa wachezaji waliotoa taji la kombe la dunia kwenye mchezo ambao Argentina alifungwa na Ujerumani, bao la Mario Götze ambalo liliwapatia Ujerumani kombe la dunia. Ozil ni Muislamu ambaye amekuwa akifanya mambo mengi, haswa mwezi wa Ramadhani amekuwa akitoa misaada kwa watu mbalimbali, watu ambao huwa wanahitaji misaada. Kwenye timu yake ya taifa, Ozil aliitumikia timu yake ya taifa under 19 akiwa amecheza michezo 11 akiwa amefunga mabao 4 tu. 2007 mpaka 2009 under 21 akiwa amecheza michezo 16 akiwa ameshinda mabao 5 tu. 2009 mpaka 2018 alichezea Jerumani kwa mechi 92 akiwa ameshinda mabao 23. Akiwa kama mchezaji wa Ujerumani amewahi kushinda tuzo ama kombe la 2014 ambapo walishinda kombe la dunia nchini Brazil, huku wakichukua nafasi ya tatu katika kombe la dunia lililofanyika nchini South Africa. Ozil amekuwa ni mchezaji mzuri na bora zaidi duniani. Inaelezwa kwamba Cristiano Ronaldo ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanikiwa sana kupitia pasi ambazo alikuwa akizitoa Mesut Ozil kipindi wanacheza pamoja kupitia klabu ya Real Madrid. Sanaa ya mpira ina wenyewe na wenyewe ndo sisi. Basi Mesut Ozil ni miongoni mwa wachezaji wenye sanaa ya mpira zaidi kuwahi kutokea kwenye dunia ya soka kwa ujumla. Makala haya yamesimuliwa na mimi Wahab.